ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Sadaqa Rasul. Shukran imamu wetu kwa kufungulia muhadhara kwa ayat katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu akuzidishie na kubarikie. Bila kusonga mbele, tutamkadimisha muhadhiri wetu wa leo Profesa Sheikh Uthman Mujahid aweze kutuelezea umuhimu wa amani katika maendeleo. Nafasi Profesa ni yako, falyatafadhal mashkuran mahjuran.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningetanguliza kauli yangu kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi sote tuwe na uwiano wa fikra, ili kusudi yale ambayo yatatoka katika fikra zangu yawe yatapata mahali panapostahili katika fikra zako. Na ningemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie nyoyo zetu ziwe zitazungumza pamoja, ili kusudi lile litakalotoka katika moyo wangu lipate mahali pia katika moyo wako. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nguvu za kuweza kusikiliza, kufahamu na kutumia yale yote ambayo tutayazungumzia jioni ama usiku wa leo. Ndugu zangu, kabla sijaingia katika mada ambayo ni mada muhimu sana kwa nadharia ya wakati ama context ya wakati ambao tunao hivi sasa na wakati ambao na shughuli ambazo zimetukabili katika kipindi cha wiki moja ama chache zaidi kuliko wiki moja. Mambo 10 ningependa yawe ni utangulizi wa mazungumzo yangu. Jambo la kwanza ni kwamba amani na maendeleo ndiyo lengo la kuumbwa kwetu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inni ja'ilun fil ardi khalifa, kwamba lile lengo letu la kuumbwa kuja katika huu ulimwengu ilikuwa makusudio yake ni kwamba tutakuja tudumishe amani na tulete maendeleo, ili kusudi wakati tunaondoka ulimwengu uwe tofauti na ule wakati tulipozaliwa.
Mwanadamu katika maisha yake huishi katika L4 ama huishi na mazingatio ya L4. Kwanza, you live, you don't survive. Then you love, you don't hate. Then you learn, you don't stay ignorant. And you leave legacy so that you're not forgotten. Kwamba wewe unaishi, hujaribu kuishi. Wewe unasoma ili kusudi ujitoe ujingani. Wewe unapenda ili kusudi uondoe chuki na kuchukiana. Na wewe unaishi ili kusudi wakati unapoondoka basi watu wakujue kwamba wewe pia uliishi katika ulimwengu kama huu. Kwa hivyo ni lazima hiyo iwe ndiyo msingi wa yale ambayo tutazingatia na kuzungumza na kufikiria jioni ya leo, kwamba lengo kubwa, hadafu kubwa, shabaha kubwa ambayo wewe na mimi tuliumbwa ni kwamba tuje katika huu ulimwengu tudumishe amani na tufanye maendeleo ya kila aina. Maendeleo ya kifikra kwa kusoma kwa wingi, maendeleo ya kiroho kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa kadri inayofaa, maendeleo ya maingiliano kwa kupendana bila ya kubaguana, maendeleo ya kiwiliwili kuhakikisha tumeyaweka maradhi mbali sana na viwiliwili vyetu, maendeleo ya kupata uongozi ulio bora ili kusudi tuwe tunapeleka shughuli zetu kulingana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabii. Jambo la pili ningependa kujitahadharisha usiku wa leo ni kwamba amani na vita vyote huanza katika akili. Peace and war are both ideologies. Kwamba amani na vita, hivi vitu viwili vyote vinaanza katika fikra, baadaye ndio watu wanaingia viwanjani aidha kukuza amani ama kupigana panga. Na ndio maana msomi mmoja alisema kwamba ni lazima tuchunge zile fikra zinazoingia katika akili zetu, kwa sababu fikra zinazomea katika akili yako huwa zikiathiri hisia zako, yani feelings zako, na hisia zako mara nyingi hujenga vitendo vyako, na vitendo vyako ndio vinavyoamua ni wapi itakuwa ndio mwisho wako. Fikra zikiwa ni fikra za kujenga amani, mwanadamu anaishi maisha ya amani. Lakini fikra ikiwa ni za kujenga uadui na chuki, basi mwanadamu anaishi katika uadui na chuki za kila aina. Nambari ya tatu, mwanadamu akikosa amani huwa amekosa kila kitu katika maisha yake. Na hakika sisi sote tulioko katika huu msikiti, wakati mmoja ama mwingine, akili zetu na nyoyo zetu na viwiliwili vyetu vilikosa amani kwa sababu moja ama nyingine. Na pengine ulikuwa nacho chakula nyumbani, kwa sababu ya ukosefu wa amani ya nafsi ukawa hata chakula huwezi kukila. Ulikuwa na pesa za kukupita kiasi, lakini zikawa hazikusaidii kwa ukosefu ule wa amani. Kwa hivyo unaweza kukosa kila kitu, lakini usikubali katika maisha yako ukaishi maisha ambayo hayana amani. Namba 4, ndugu yangu, ufanisi kwa mwanadamu si kuleta wanaokupenda karibu na wewe. Ufanisi katika maisha ya mwanadamu ni kuwavuta na kuwabadilisha wale waliokuchukia wawe marafiki zako. Huo ndio ufanisi mkubwa. Ni rahisi sana kuingiliana na watu ambao wanakukubali, wanakuheshimu, wanakuthamini, lakini ni kazi kubwa sana kuingiliana na watu ambao hawakukubali, Hawakuthamini. Na kwa hivyo inakuwa jihadi yako na juhudi yako ni lazima uvute wale ambao pengine tungeweza kuwaita maadui na kuwabadilisha wawe marafiki zetu, ili wasiwe na uwezo wa kutudhuru kwa njia moja ama njia nyingine. Ndugu yangu Muislamu, hoja yangu ya tano ni kwamba usikubali tabia za wengine kuharibu amani na maendeleo yako. Sio yale yanayofanywa na wengine, sio yale yanayofanywa na wengine ambayo yanastahili kutumika na wewe kwamba ndiyo itakuwa kielelezo chako maisha yako. Watu wengine wanaweza kufanya yale mengine wanayoyaona ni muhimu kwao, lakini wewe ni lazima uende kulingana na yale ambayo wewe wayaona ni muhimu katika maisha yako. The description of other people should never become the reality of your life. Vile wengine wanavyokutizama, vile wengine wanavyokusema, vile wengine wanavyokusimanga, hiyo isiwe kielelezo cha vile wewe utakavyoishi maisha yako. Ndugu zangu Waislamu, hoja yangu ya saba, hakuna anayeweza kukufanya mnyonge katika maisha bila ya ruhusa yako. Hakuna mtu anaweza kukufanya mnyonge katika maisha yako bila ya ruhusa yako. No one can make you feel small without your permission. Kwa hivyo usiwaruhusu watu wengine kukufanya wewe ukawa ni mtu mnyonge. Ndugu zangu Waislamu, hoja yangu ya nane ambayo ningependa tutafakari kwa undani, tukichoka kutoa jasho kwa sababu tunataka kujenga misingi ya amani ya kuendelea, tukichoka kutoa jasho kwa sababu ya juhudi ya kutaka kujenga misingi ya kuleta amani na maendeleo katika jamii yetu, tutavuja damu katika viwanja wakati tumeshabihiwa na vita, na ambavyo huwa ikaenda vita ambavyo hatutaweza kuvishinda. Kwa hivyo mwanadamu hachoki kila siku kuhakikisha kwamba amani imedumu katika jamii ili kusudi maendeleo yapate kupatikana. Bilal ibn Rabah, mmoja katika masahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume kutia sahihi mkataba wa Hudaybiyah kwamba sasa kutakuwa na miaka 10 ya amani baina ya Waislamu na Makureish, kuna watu wengine hawakufurahia kwa sababu wao katika akili zao walikuwa wakifikiria panga ndilo linaloleta suluhisho, sio amani. Lakini Bilal akasema, yataka tuzingatie ni faida gani tutakayoipata sisi kama Waislamu katika kuihubiri hii dini yetu ya Kiislamu, kufanya da'wa, kwa sababu tuna fursa hivi sasa kwamba kuna amani katika miji yetu na mazingira yetu. Kwa hivyo bila ya kuwa kuna utulivu na kuna amani, basi mazingira huwa hayawezi kuleta natija ya watu kuweza kuelimishana na kuendelezana ili kusudi dini ikue na ipate nguvu zaidi. Ndugu zangu, ukipendelea hoja yangu ya tisa, ukipendelea wengine vile unavyojipendelea wewe mwenyewe, ahibba linasi ma tuhibba linafsik. Ukiwa na principle na falsafa ya kwamba wewe Ni mtu ambaye kila siku unatakia watu yale unaojitakia wewe mwenyewe, basi amani huwa kupatikana ni njia rahisi sana. Mwanadamu kulingana na falsafa ya ubinadamu haukamilishi ubinadamu wake mpaka afike kiwango cha kutambua kwamba maisha yake yeye ni lazima iwe ni sababu ya watu wengine kuwa na furaha na maendeleo. Ikiwa wewe utajifikisha katika kile kiwango cha kutambua kwamba kuishi kwangu ni lazima kuwe ndiyo itakayokuwa sababu ya watu wengine kuwa na furaha, kuwa na amani na kuwa na maendeleo, basi we mwenyewe pia huwezi kupata furaha. Kwa sababu katika nguzo za maendeleo, nguzo muhimu sana ni nguzo za kutumikia wengine, ili kusudi wao wapate kuendelea, kwa sababu kuendelea kwao ndio mwisho itakuwa ndiko kuendelea kwako. Hoja yangu ya 10, ndugu zangu, amani ni maendeleo na ncha yake na chimbuko lake latoka kwa Bwana Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu moja katika sifa 99 za Allah Azza wa Jal ni assalam, amani, peace. Kwa hivyo amani ni ya Mungu na anayeturuzuku amani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kudumisha amani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baadaye sisi tukaitumia ile amani kupata maendeleo yetu ya kila aina. Ndugu zangu, swala la kuuliza kwa hivyo, hii amani tunayozungumza ni amani ya aina gani? Yani, what is peace? Ni nini haswa amani? Ndugu zangu, kama vile tunavyotafsiri kwamba afya haimaanishi ukosefu wa maradhi. La, afya haimaanishi ukosefu wa maradhi. Afya ni mchanganyiko wa fikra zilizo na utulivu, moyo ulioongoka, kiliwiliwili kilichotulia, na jamii iliyomakinika, na dini inayotumika na kuendelea kila wakati. Ndiyo afya. Kwa hivyo hiyo ikiwa ndiyo afya, na amani haimaanishi kukosekana kwa vita. La, peace does not mean absence of a war. Amani haimaanishi kwamba hamna vita, hamna bunduki zinazolia, hamna panga zinazoruka, hamna mareka ya kuangushana. Amani ni mkusanyiko wa utulivu na makubaliano ya mafundo matatu ya maumbile ya mwanadamu. Ni kule ama hali ya kwamba mwanadamu fikra zake zioane na hisia zake, na hisia zake zikubaliane na vitendo vyake, na vitendo vyake ndivyo vijenge akhlaki yake, na akhlaki yake ndio impeleke katika mwisho wake. Amani ni ile hali ya kwamba your IQ plus your EQ plus your PQ plus your SQ meets at a point where there is harmony and tranquility, kwamba wewe sasa uko katika level, uko katika kiwango ya kwamba una utulivu wa fikra. Na hakika tutakubaliana sote tulioko hapa kwamba miaka 10 iliyopita visa vya maradhi ya kiakili vimeongezeka, na kama wataka kuhakikisha Kesho tembelea hospitali ya Port Reitz, uwaulize watu ambao wamekuja hapa katika miaka miwili iliyopita ni watu wangapi, na watu waliokuja wakija hapa miaka 20 iliyopita ni watu wangapi. Naweza kusema bila ya kuogopa kwamba nitaji contradict kwamba it is 1000 times, kwamba zile visa za ugonjwa uguaji wa kiakili zimeongezeka kwa sababu ya ukosefu wa amani wa kifikra, kwamba zile ideology za kimaisha hivi sasa ziko conflicting, zinagongana. Watu wamekuwa wakiishi maisha ya kiuoga. Level za hofu katika nyoyo zetu zimekuwa kubwa. Zamani watu walikuwa wakifanya bidii kuwa warriors, wapiganaji mashujaa, lakini siku hizi kila mmoja amekuwa warrior. Warrior nikimaanisha kwamba kila mmoja wetu ana hofu ya aina moja ama nyingine. Kuna hofu ya kupoteza mali yako, una hofu ya kupoteza watoto wako wakaingia katika njia zisizoeleweka, kuna hofu ya kuvunjika kwa nyumba yako, una hofu ya kupotea kwa watoto wako katika mashule na university zetu, una hofu ya kuangamia kwa mali yako. Kwa hivyo kuna hofu zimejaa katika nyoyo za binadamu. Na ndiyo tena nataka kurudia tena, ukiwa na nafasi tembelea daktari yeyote ambaye ni cardiologist, yani ni mtaalamu wa maradhi ya mioyo, atakwambia idadi ya wagonjwa wangu wa maradhi ya moyo wameongezeka takriban mara 1000. Kila mmoja unayemsikia siku hizi analalamika juu ya maradhi yaliyofungamana na utulivu wa moyo na nafsi. Maradhi ya aina gani? Maradhi ya moyo yenyewe, maradhi ya presha, maradhi ya sukari, maradhi ya kensa, maradhi ya wasiwasi na maradhi yoyote mengine ambayo ndiyo maradhi yanayotokamana na nyoyo. What is the cause? What is the root cause? Ni kwamba hamna sakina, hamna contentment, hakuna tranquility katika nyoyo zetu. Kwa hivyo sasa moyo maumbile yake umeumbwa na shimo, na to be more specific, mashimo manne. It's hollow, ni pande nofu la nyama ambalo ndani yake ni mashimo. Yale mashimo kwa hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba ili kusudi tuweze kuweka vitu vitakavyoshika na mashina yake. Kwa hivyo kila utakachokitia katika moyo kwamba ndicho unachokipenda zaidi, ndicho kinachotawala moyo wako, na ndicho ambacho kitafanya moyo wako uwe ni moyo salama ama moyo wenye vituko na miujiza na mwenye mishtuko ya kila aina, na baadaye kupata maradhi ya aina tofauti tofauti. Kwa hivyo ni muhimu sana kwamba tunapozingatia hili neno peace, tunazingatia vitu gani? Tunazingatia kwamba ni lazima akili zetu zifungamane na hisia zetu, zifungamane na vitendo vyetu, ili kusudi kusiwe na contradiction katika maisha yetu. Wataalam wa saikolojia na ilmu ijtimaia wanasema kuna C tano ambazo huwa zinaitwa social metastasizing cancer, yani C ambazo ukiwa zinakuwa Katika barnamiji ya maisha yako huwa zinakuletea maradhi ya aina tofauti tofauti na inakuondolea amani kabisa kabisa. Hizi C tano ni C za aina gani? C ya kwanza ni C ya kucomplain, kulalamika kwa kila upande na haufanyi lolote kuhusu malalamiko yako. You are complaining about your life right and left, north and south, but you are doing nothing kuhakikisha kwamba kule kulalamika siku moja kutamalizika. Una shida nyumbani kwako na mke wako, umelalamika kwa kila mtu, lakini hujamlalamikia mkeo. The problem is still there. Una shida na watoto wako, umemlalamikia kila mtu mtaani, lakini mtoto wako hujamweka chini kumueleza malalamiko yako. You've not solved the problem. Kwa hivyo ile C ya kucomplain, sisi twaonewa, sisi twadhulumiwa, sisi tuko nyuma, sisi twaanguka mitihani, sisi hatupati viongozi wazuri, sisi uchumi wetu unaharibiwa, and we are complaining. The list is very long. If I am going to go through it, we will have to sleep here. It's too long. But none of us is taking any action to make sure kwamba ile list, zile items zimefuatwa moja baada moja mpaka mwisho kumepatikana salama, amani. C ya namba ya pili ni C ya kucriticize, kulaumiana kwa kila njia na kwa kila mifano bila ya kujua sababu haswa ni nini ya huku mimi na wewe kuwa tutalaumiana kila siku. Sisi na familia zetu, sisi na majirani zetu, sisi na ndugu zetu, there will be no peace, kwa sababu we are busy criticizing, tunatoana makosa. Naweza kuwa na mazuri 11 na baya moja peke yake. Yale mazuri 11 yasionekane, lakini lile moja likawa amplified. Ni mfano kama mfano wa mtu atukue bafuta aitie kitone kidogo cha rangi nyeusi, alafu uonyeshe watu munaona nini katika hii bafuta. Wallahi, wengi katika watu wataiona ile alama nyeusi, hawataona kwamba sehemu kubwa ya bafuta ni nyeupe, ule weusi uko katika mahali padogo. Lakini wewe na mimi twataka kuzungumzia ule weusi zaidi kuliko kuzungumzia ule weupe uliokamilisha ile bafuta nzima, ndugu yangu. Kwa hivyo complaining, criticizing, condemning kwamba kila mtu ni mbaya, mzuri ni wewe peke yako. Kila mtu ni mwongo, mkweli ni wewe peke yako. Kila mtu yuko nyuma, uliendelea mbele ni wewe peke yako. Kila mtu hajui, unayejua ni wewe peke yako. Sasa inakuwa that condemnation ya kwamba whatever somebody else does does not have any meaning in your life. Ni lile tu ambalo walifanya wewe ndilo lina maana katika maisha yako. How do you get peace? C ya nne ni C ya kucompare, comparing. Maradhi makubwa sana katika jamii na yananyang'anya jamii yetu ile tunachokiita maendeleo na amani, kwa sababu kila mmoja anaangalia maisha ya mtu mwingine zaidi kuliko maisha yake yeye mwenyewe. Kwa hivyo ikiwa mwingine kajenga nyumba kubwa, basi hata kama ni kukopa na kuchukua loan bank na kunyang'anya na kudhulumu, lazima na mimi nijenge. Ikiwa mwingine kapeleka mwanawe ng'ambo kusoma, na mie hali zangu haziniruhusu, lakini kwa sababu yule kapeleka, lazima na mimi nipeleke. Kwa hivyo I will do anything and everything possible ili kusudi Na mimi nifanane na yule mtu mwingine. Nataka ujifunze hili kutoka kwangu leo, iwe moja katika funzo ambalo utalipata katika hii jalasa yetu ya leo, kwamba comparing yourself with any other person is the greatest insult you can do in your life. Kujifananisha na mtu mwingine yoyote katika maisha yako ni kujikashifu katika level kubwa sana ya maisha yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyokuumba ajua kwa nini kakuumba hivyo. Mwenyezi Mungu alivyokupa anajua zaidi kwa nini kakupa hivyo. Mwenyezi Mungu alivyokuelimisha na kadhalika, na yeye anajua zaidi kuliko unavyojua wewe mwenyewe. Kwa hivyo why are you insulting Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwamba ungenifanya mimi kama fulani, sivyo vile ulivyonifanya mimi kuwa mimi. Nimesema complaining, comparing, criticizing, condemning and contradicting. Not walking your talk. Kwa nini unazungumza mambo ambayo alafu baadaye hutaki kuyafanya? Kwa nini unasikiliza mambo baadaye hutaki kuyatumia kuboresha maisha yako? Why waste of the time? Kwa hivyo ni muhimu kwamba kuhakikisha kwamba umeishi katika mizani za kwamba utapata amani na maendeleo, ile contradiction uiondoe. Na hizi ndizo C zinazoitwa social metastasizing cancer, zinaishi ndani yetu. Na ndugu yangu, ikiwa hamna adui ndani, adui wa nje hawezi kukudhuru. Narudia, ikiwa hamna adui wa ndani, adui wa nje hawezi kukudhuru. If there is no enemy within, the enemy outside can never and will never defeat you. Kwa hivyo ni lazima undani utizamwe zaidi kuliko nje, kwa sababu ni yale yanayofanyika ndani ndio yanayoathiri yale yanayoendelea huku nje. The software drives the hardware. Bila ya spaki ama electricity, this microphone is useless. Bila ya spaki ama electricity, these fans and these bulbs are useless. But none of us has seen electricity. How many of you have seen electricity? You don't see electricity, you feel electricity. Kuna mambo katika maisha, they don't need your eyesight, they need your insight. Sasa kutumia ule undani zaidi, kwamba umakinifu wa ndani, na umakinifu wa ndani unakuja ikiwa umepata utulivu wa fikra na unyenyekevu wa nafsi zikakutana, basi ndani kunakuwa na salama, kwa sababu akili haigongani na moyo, na akili ikiwa haigongani na moyo, mwanadamu anapata salama kubwa sana na maendeleo yanakuja bila ya vipimo. Ndugu zangu, ni kwa nini tuzungumzie kuhusu amani? Japokuwa wengi wetu na hakika tuna fahamu ya kwamba huu ni wakati wa uchaguzi, ama sivyo? Wakati ambapo watu wako viwanjani wanashindana kwa kila upande bila ya mizani kuhakikisha kwamba wamepata ushindi. Ushindi ambao ukikosekana, basi huenda nchi yetu, jamii yetu, familia zetu na sisi wenyewe kama watu binafsi tukakosa ile nguzo ya kutuwezesha kusimama imara ili kusudi kuendelea na yale maendeleo yetu endelevu. Na hakika wengi wetu twajua kwamba sasa ulimwenguni kuna watu 1.5 billion ambao hawana makazi, hawana makwao, hawajui wendapo, hawajui walipo na hawajui walacho. 1.5 billion people is a very big number. Hiyo ni katika rada za kimataifa.
Hapa hapa nchini kwetu Kenya, Baringo, kuna takriban watu milioni 1 ambao hawako tena makwao. West Pokot kadhalika, Laikipia kadhalika. Sisi wenyewe hapa Pwani tumeshuhudia visa vingi sana vya ukosefu wa amani ambao ulileta athari kubwa sana za kijamii, za kiuchumi na za kimaendeleo. Lakini huko ni mahali pengine mimi na wewe hatutokuwa na uwezo wa kuchangia pakubwa kuhakikisha kwamba tumeidumisha ile amani ambayo ndiyo nguzo ya maendeleo. Ndugu zangu, amani ni muhimu katika utulivu wa akili zetu, katika umakinifu wa nyoyo zetu, katika ulindaji wa afya zetu, katika upendo katika familia zetu, katika ukuzaji wa jamii zetu, katika uendeleaji wa nchi yetu, katika kuhifadhi turathi zetu, katika ulindaji wa biashara na mali yetu, katika ukuzaji wa watoto wetu, katika uendeleaji wa taaluma zetu, katika ujengaji wa makazi yetu, katika ulindaji wa usalama wetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama nilivyosema hapo awali, yeye mwenyewe kwa kutaka kuonyesha ule umuhimu wa amani, moja katika sifa yake akaiweka kwamba assalam, peace. Na juu ya hapo akafanya dini yetu pia iwe ni dini inayoitwa amani, Islam, kutoka katika neno salama, Uislamu. Kwa hivyo umuhimu wa amani kwetu sisi umejengeka katika misingi mikubwa sana kuliko watu wengine. Maamkuzi yetu ndugu zangu, maamkuzi yetu ndugu zangu, maamkuzi mazuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kila tukionana tunakumbushana tuishi na tuwe watu wa kupenda amani ili kusudi tujenge maendeleo yetu. Ndugu zangu, katika makasidu sheria, dharuriyati za kisheria zile, unakuta sheria lengo lake kubwa ni kulinda maisha yetu. Sheria lengo la pili ni kulinda mali yetu na tunazomiliki. Lengo la tatu ni kulinda dini yetu. Lengo la nne ni kulinda akili zetu ziwe akili timamu, na ndiyo maana mihadharati na mambo mengine inaharamishwa katika dini yetu ili kusudi tuwe na peace of mind ambao it's pure, not intoxicated. Na vizazi vyetu ili kusudi viwe vizazi vinavyoendeleza amani na za kupenda amani. Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anatuambia wakati tunapokutana na watu ambao wanatukera, wanatuudhi, tuwaambie qalu salama, sema sisi ni watu wa amani, hatutaki kuondoa amani katika jamii zetu. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pepo ameita nyumba ya amani, ad-Darus Salam. Kwa hivyo kwa Muislamu amani ni nguzo muhimu sana. Wanasema wale watu wa peponi pia watakuwa na salamun kaula min rabbi rahim, watakuwa wakiambiana kwamba ile salamu ni nguzo muhimu, amani, amani, kwa sababu bila ya kuwa na amani maendeleo yanakuwa shida sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika suna zake akimaliza kuswali alikuwa akisema nini? Akisema nini Sheikh? Allahumma anta salam wa minka salam. Imagine mara tano kwa siku, Allahumma anta salam wa minka salam. Kwa hivyo ikiwa amani Inadumishwa na ni muhimu katika maisha ya mwanadamu. Ni mambo gani kwa sababu ya wakati ni muhimu tuyafanye ili kusudi tuwe tunadumisha hii amani, na inakwenda kulingana na matendo na hali ambazo zinakusudiwa na mimi na wewe, ili kusudi kila siku maisha yetu yajengeka katika njia ya salama. Ndugu zangu, jambo la kwanza muhimu ni lazima tujikubali, kwa sababu bila ya kujikubali hauwezi kupata usalama wa ndani, na kama hauna usalama wa ndani, usalama wa nje haupatikani. Ndugu zetu, na samahani kwa kusema hivi, wengi siku hizi wanijikataa maumbile yao, wanatamani maumbile mengine. Maumbile ya aina gani? Maumbile ya kimo, maumbile ya rangi, maumbile ya nywele, maumbile ya pua na maumbile ya jinsia. Sasa ikiwa wewe unajireject, unajikataa ile neema ambayo Mwenyezi Mungu kakukusudia kwa kuumba vile ulivyo, ni vipi utakuwa na amani katika maisha yako? Inamaanisha kila wakati ukisimama mbele ya kioo, kinachofanyika ndani ya moyo wako ni kuudhika. Na ikiwa utajaribu kufanya yale mambo ambayo yatakuwa ni artificial, ambayo halako long lasting, ndugu zangu, mtakubaliana na mimi kwamba watu siku hizi they are investing a lot of money in painting themselves so that they look different, waonekane tofauti na vile walivyoumbwa na maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi utakuwa na amani wakati kiwiliwili chako hakisikizani na fikra zako na hisia zako, na haukubaliani na muumbaji wako vile alivyokuumba? Vipi utaweza kuwa na amani? Kitu cha pili ambacho tunaweza kufanya ni kujiamini kwamba sisi kama jamii, sisi kama umma, we have whatever it takes to become as successful as we want. We don't need anyone. We don't need favors. What we need is the help from Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba kuwa na ile imani thabiti kwamba sisi kuntum khaira ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna, we are the best, the best. Na mimi mara nyingi kule chuo kikuu wanamwambia wanafunzi wangu, don't rest until you become the best. Don't accept to be the least. You were born to be the first. You must beat the rest. You are the best. So ukiwa na mentality na attitude ya kwamba sisi kama umma, wewe kama wewe, you are the best the way you are, unapata ghina, unapata contentment, unapata utulivu wa nafsi, you are happy with yourself. Na ikiwa uko na raha kwa sababu unajiamini, you got faith, it moves mountain, wanasema. When your faith is strong, inasukuma milima mikubwa mikubwa kama Mount Kenya na Kilimanjaro, kwa sababu you believe. Na ndiyo maana msomi mmoja wa kisaikolojia anasema, what the mind can conceive and the heart believes, you will always achieve. Kile akili kinachokikubali bila tashwishi na moyo ukakioa bila ya kuwa na wasiwasi, kiwiliwili kutekeleza inakuwa ni rahisi kabisa sana. Kwa hivyo ni lazima ndugu zangu tuzitakase imani zetu ili tuepukane na kuwa umma, kuwa jamii, kuwa watu ambao tumejivalisha uoga, na kwa sababu ya kujivalisha uoga tunakosa estanu za jamii inayoweza kuendelea na kupiga hatua kutoka pale ilipo Kwenda pale inapostahili kuenda. My friend, have you ever told yourself that where you are today is not where you are supposed to be? You're not supposed to be where you are. It is important and imperative that you move from where you are and go where you are supposed to be as a Muslim, as Ummah. Ni lazima tutoke pale tulipo, kwa sababu hatujagongwa misumari ili turuke twende angani. Sisi ni watu wenye imani, hatujakuwapo tukawa duni. Ni lazima tuiheshimu yetu dini, na baadaye itatufanya tuishi vyema hapa duniani, na tutakapokufa Mwenyezi Mungu atatutia peponi, kwa sababu sisi tuna dini. Bila ya kuwa na ile belief system kwamba wewe unajiamini, you believe in your style of living, na ukiamini ile style ambayo unaitumia katika maisha yako, basi unakuwa mtu ambaye unaweza kusonga mbele bila ya kuwa na vizingiti vya aina yoyote. Kwa sababu ya wakati, la tatu ambalo tutatakikana kufanya ni kuhakikisha kwamba tumekuwa ni watu ambao tunawasiliana. We are conscious, yani we are sensitive. We have electoral mechanism ya kutuweka mbali na uovu na kukaribisha na yale yaliyo mazuri. We are allergic, if I have to use the word. We have to be allergic to what is negative and become addicted to what is positive. Now tukifika katika hiyo level ya consciousness kwamba we don't wait for bigger things to happen, we take care of the little things that are happening every now and then, every day, kuhakikisha kwamba yale madogo hayatakuwa yakawa makubwa yakatushinda. Mwanzo wa ngoma ni lele, kisha ni vigelegele, lakini usipochukua hadhari ugeuka zikawa kelele, na wewe ukakosa kuwa mtu mteule, ukabaki unapiga makelele na ukabaki mtu yule yule na usisonge mbele, kwa sababu wewe ni mtu ambaye hauna mizani ya kujua ile addiction ya wema na allergy ya uovu does not exist in your life. Kwa hivyo we have to practice that, kwamba we are so sensitive, kwamba hatungoji mpaka mtoto akakwambia sitaki tena kusoma tena, sitaki, wewe fanya utakalo kufanya. Unaanza kuangalia kuanzia wakati ule kwamba anaamka kuchelewa kwenda madrasa ama skuli, anapoteza kitabu kusudi, hata nao aona dalili. Dalili ya mvua ni mawingu. Ndugu zangu, wahenga wanasema ganga shina la uhai tanzuze hazigangiki. Ganga shina la uhai tanzuze hazigangiki. Ni lazima to address zile root causes za ukosefu wa amani na matatizo ya jamii, ili kusudi ile mizizi isije ikatoa mti na mti ukatoa matagaa na tagaa zikamea majani na mwishowe matunda yakawa ni maovu. Ni lazima tuangalie katika mizizi. Ikiwa mgonjwa uko katika mazizi, dawa hutiwa kwenye mizizi, haitiwi kwenye majani. Kwa hivyo na amani, yale mambo watu wameanza kutupiana maneno mabaya mabaya, watu hawataki tena kuamkiana, watu wanachagua msikiti wa kuswali, watu wanabadilishana njia. Now there is a problem somewhere. You don't wait for somebody to knife you on the way. Unaona kwamba hapa kuna tatizo, na ukilipatiliza mapema basi lile tatizo huenda likaweza kuepukika. Ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, namba 4 ni determination, kwamba we should never give up. Tusiwe ni watu tusichoke. Nimesema hapo awali, ikiwa tutachoka kutoa jasho kwa sababu tutazungumza amani, twahubiri amani, basi tutatoa damu katika mawanda wakati watu wanapigana vita. Kwa hivyo ni lazima tutoe jasho la kuhakikisha kwamba jamii yetu ni jamii ambayo imejengwa na watu wanaopenda amani. Ndugu yangu, you can't give something you don't have to anybody. Hauwezi kumpa mtu kitu ambacho wewe huna. Ni lazima kwanza uwe nacho wewe ndani ya nafsi yako, katika vitendo vyako, katika maumbile vyako, ndio baadaye utaweza kumuinfluence mwingine na yeye naye awe apenda yale ambayo unayoyafanya wewe kama Muislamu. The influence becomes great. Ndugu zangu, namba 5, ni lazima tuwe tunashajihishana kila siku, encouragement, motivation kila siku, kama tunavyofanya hivi sasa, iwe inafanywa mara nyingi sana, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa sahau, na ile sahau ni lazima kuwe na ukumbusho kila wakati. Ni lazima ndugu zangu tuwe na mila za kusameheana. Kullu ibn adam khata wa khairu khata'un at-tawwabun. Hakuna mwanadamu asiyekosa, ndio maana tunaitwa binadamu, hatuitwi malaika. Kwa hivyo ukikosa isiwe chanzo cha kukasirika na kutoka katika mipaka ya kimaadili, na baadaye ukawa mtu wa gangi mbovu, ukawa mtu wa fikra mbovu, ukawa mtu wa tabia mbovu, ukawa mtu wa mila mbovu, na ukakosesha amani jamii, ukakosesha amani mtaa, ukakosesha amani familia. Ni lazima tujifunze kusameheana, na kusamehe pakubwa sana ni kuisamehe nafsi yako. Learn to forgive yourself. Haujafanya kubwa ambalo halijafanywa ulimwengu huu, haujakosa ambapo hapajakosewa. La, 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 kila wakati kuwa na imani kwamba Allahu Ghafuru Rahim, waweza kurudi kwake akakusamehe, kwa sababu sisi binadamu hatufanyi makosa kwa kumfanyia Mungu kejeli. La, we do not make mistake in defiance of Allah's authority. Na hata tukifanya makosa, tunafanya makosa kwa ubinadamu, upungufu wa kibinadamu, na kwa sababu ya upungufu wa kibinadamu Mwenyezi Mungu yuaelewa, ukirudi atakusamehe. Kwa hivyo learn to forgive yourself and then learn to forgive other people. Ndugu zangu, ni muhimu kuhakikisha kwamba jambo lingine tuwe na generosity ya kusaidiana, ya kuinuana, ya kupeanana mabega, ili kusudi tusiwe na watu ambao watasukumika katika mambo yasiyokuwa ya sawa kwa sababu ya kukosa. Wewe ukiwa nacho ukimpa mwingine na mwingine akampa mwingine, basi poverty will not be the reason why somebody should be a criminal. Ikiwa zile zaka zetu tutakuwa tunazidistribute vilivyo, basi watoto wetu ambao wengine huingia katika uhalifu kwa sababu ya ukosefu hawaingeingia katika uhalifu. Wangekuwa wana mahali ya kupata pesa kwenda kusoma, wangekuwa wana mahali ya kupata pesa kuanzisha biashara ndogo, wangekuwa wana mahali ya kupata pesa kupeleka mzee wake hospitali. Kwa hivyo ni lazima zile gaps za jamii ziwe zitaangaliwa ili kusudi zisiwe ndiyo chanzo cha kutukosesha sisi amani. Ndugu zangu, na hakika you will all join me and in agreeing kwamba sisi wengine tumejijengea majela kabla hatujakuwa wafungwa. Nyumba zetu zina mageti makubwa makubwa, zina electrical fence, zina nambwa kali, zina CCTV, zina KK security. Hasa we ni mfungwa ama ni mwanadamu huru wewe? Ni kitu gani kinampelekea mtu mpaka akajifunga yeye mwenyewe kabla hajafungwa? Ni ule ukosefu kwamba hakuna ile generosity, kwamba mimi ninacho naweza kumpa na mtu mwingine. Ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, nane, ni lazima tuwe na humility, tusikitikiane. Hatukuumbwa kisawa ndugu zangu. Napenda kuusema ubeti huu, niruhusuni niuseme pia hapa. Usijidai kwa umbo, maumbile sote sawa. Nyusi na nywele ni pambo, huota na kunyolewa. Yapo maalum mambo yafaa kuzingatiwa. Ada ya mja hunena, muungwana ni vitendo. Tenda watu wataona, majisifu weka kando. Sasa if you are an action person, kwamba wewe unajiingiza kwamba una huruma na wengine, si mmoja wetu, ndivyo alivyosema Mtume. Si mmoja wetu yule anayelala tumbo lake limejaa na jirani yake anakufa na njaa. Alafu wewe unajiita Muislamu vereje tena?
Alafu wewe unataka amani itatoka wapi tena? Unataka utulivu utaupata wapi? Utaupata wapi wa utulivu ukiwa umejaa uvivu na upotovu na umejaa makovu, na mwisho unakuwa mlemavu, sio wa kiwiliwili, mlemavu wa hisia na fikra. Na hakuna ufukara mkubwa ndugu yangu kama ufukara wa ideas na ufukara wa hisia, si ndio? Kwa hivyo ni muhimu sana tuwe tunazingatia mambo kama hayo. Ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, ni lazima tuwe tunatiana moyo, tunapeana moyo, tunasukumana ili kusudi mwanadamu awe ataepukana kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiomba Mwenyezi Mungu amwepushe na uvivu na umaskini. Kwa hivyo na mimi na wewe tukiwa tunatiana hamasa kila siku na tuna motivate watoto wetu kwa njia moja ama nyingine, ili kusudi wao wanapenda kufanya kazi, kujisumbua, kujisukuma, kujituma, ili kusudi wafurahie neema, wasibaki nyuma, kwa sababu kila kitu kinakukamana na karima. Na hili ni yeye mwenyewe amelisema, sio mimi na wewe, yeye mwenyewe kasema. Mtegemea ya Mungu mambo yake hamuharibiki. Ndugu zangu, kwa sababu ya wakati ni muhimu kwamba tusiwe judgmental kama tunataka amani. Tusiangaliane, don't judge a book by its cover. Tusiwe judgmental. Yule unayemfikiria ni muovu huenda akakusaidia watu wengine ukamhitaji. Kwa hivyo usiwe na dharau, usiwe na kutoa uamuzi wa haraka haraka juu ya tabia na mienendo ya mtu. Ni lazima tuwe na huruma na imani za kupita kiasi, kwa sababu sisi ni jamii iliyojengwa na huruma na imani. Ni lazima tupendane kama nilivyosema awali, ili kusudi tuwe ni watu ambao tunaacha athari kila mahali tunapokwenda. Nisaidie kufanya kitu kimoja tafadhali. Hakikisha yule aliyekaa karibu na wewe ametabasamu kwa sababu yako. Nukta moja tu, yule aliyekaa karibu na wewe kwa hisani zako, mfanye atabasamu, mfanye tu atabasamu, mfanye yule aliyekaa karibu na wewe atabasamu. Simuona msikiti mzima umetabasamu. Kwa hivyo ikiwa sisi ni watu ambao twaweza kukuzana kifuraha na jamii yenye furaha, na ndio maana wanasema it is not success that gives you happiness, it is happiness that gives you success. Ni ile furaha ndio inakupa maendeleo, sio maendeleo ndio inayokupa furaha. Ndugu zangu, ni muhimu tuwe ni watu ambao tunasonga mbele, haturudi nyuma. Usiku wa leo ningependa kuomba au kuomba sisi sote tuwe tutachukua falsafa ya samaki. Samaki hana reverse gear. Have you discovered that? The fish does not have a reverse gear. Never swims backward. The fish always swims forward. Hata kama mbele kuna juya, hata kama mbele kuna nyavu, hata kama kuna jerife, lakini samaki harudi nyuma. It's a military order. Na mimi na wewe natakana tuwe watu ambao tukiamua tumeamua. Ndugu zangu, Waswahili wanasema ukijichambua utajijua, ukijijua utajichanua, ukijichanua utakuwa mtu wa murua, ukiwa mtu wa murua utafunuka ufanane na ua, baadaye ung'are kama jua, na ulitakalo litakuwa, na maisha kila siku yatakuwa poa, kwa sababu wewe unajijua ni nani. Lakini kule kukosa kujijua kule ndio hatari, kwamba wewe you don't know where you come from and you don't know where you are at the moment and you have no idea where you are going in the future. You have no future in the first place. Kwa hivyo naleta ile hofu katika mioyo yetu. Ndugu zangu, ni lazima tuwe watu ambao tunaweza kunegotiate na watu wengine ili kusudi wafuate mienendo yetu na wakubali dini yetu. Na kama hawatokubali, basi tuishi na wao kulingana na misingi ya maadili na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad na Qur'ani yetu. Kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'bud lakum dinukum. No problem, we don't have to fight. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mawa'izati alhasana. Lakini ikiwa ile hikma na ile mazungumzo mazuri haikufanya kazi, Na mtu kukubali ile amani na maendeleo ya dini yetu, basi namwambia lakum dinukum waliya dina, la ikraha fi din. There's no compassion in religion. Mambo ya faith hayalazimishani. Ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, ni muhimu sana tuwe na subra, sabru jamil, inna Allaha ma'as sabirin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Tukiwa na subra ya kuvumiliana, si lazima unipende ili tuishi pamoja, la la. Si lazima tuwe na fikra moja ili tuishi pamoja, la la. Si lazima tuwe na hisia sawa ili tuishi pamoja, la la. Lakini ni lazima tukubaliane kwamba sote ni binadamu, na binadamu wanaishi kulingana na misingi ya kiamani. Wewe nunua dukani kwangu na mimi nitaleta gari gerijini kwako, ili kusudi tukuzane kiuchumi, tukuzane kijamii, na baadaye maendeleo yatapatikana katika aina hii. Ni muhimu ndugu zangu, tuwe kila jambo tunahakikisha kwamba quality is more important than quantity. Kwa hivyo kuanzia leo, OQP, only quality people in your life. And if you don't have quality people around you, lazima uhakikishe kwamba umeifanya ile dawa, ile quality patikane. Ndugu zangu, ni muhimu kama Waislamu. Nimefika hoja ya ngapi? Nani atanikumbusha kama mlikuwa tumefuatana kweli? Nimefika hoja ya ngapi? Ya 8. Nimefika mbali zaidi nafikiri kidogo tu inshallah. Okay, nimefika hoja ya 18. Hoja ya 18 inasema ni lazima tuwe watu ambaye tuweza kujitolea. Mara nyingine kwenda up, you must give up. Stop being heavy. Mbawa hazitakurukisha kwenda juu. Kwa hivyo jana isahau. Kama ulifanya makosa jana, kama ulimchukia mtu jana, kama ulimdhulumu mtu jana, jana ni jana, it's gone. It is what you do today, now, that will make sure your tomorrow is better than your yesterday. Kwa hivyo life is about now. You have to be momentous. Wazungu wanasema yesterday is history. Historia hauwezi kuibadilisha. And tomorrow is mystery. There's nothing you can do about it. But today is a gift. Na ndio maana tunasema present tense. What you do now will affect you tomorrow. Lakini remember this, future is never waited for. Kesho haingoji, kesho hutengezwa. Usipoitengeza leo, kesho takuliza. The best way of predicting the future is creating yourself, alafu muonyeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya ndiyo maisha ninayotaka kuishi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba 19 ni lazima tuwe na tolerance. Tolerance kwamba tunaweza zile tofauti zetu ndogo ndogo tukazimezea, tukazifungia macho. Si lazima uone kila kitu. Ikiwa elimu yangu ya dini yanikumbusha sawa, kuna wakati kuna mtu alikwenda kwa Mtume kutaka kumwambia yamezini. Mtume kajaribu kutotaka kusikiza, lakini I mean, when you look at the interpretation ya ile hadith, ni kwa Mwenyezi Mungu, Mtume was trying to tell him, hiyo ni wewe na Mungu, hakuna aliyekuona, nenda ukaombe maghfira. Why are you telling the whole world? Ni wewe na Mungu wako, go back. Lakini the guy insisted, I must say. Sasa mara nyingine ni lazima when you close eyes on smaller smaller thing. Wallahi hivi leo kila watu 10 unaopishana nao Mombasa, 8 wana stress moja ama nyingine at a lower level, 5 wana stress at middle level, 3 they are on serious stress, and 2 wako kwenye depression. Hizo si statistics zangu, hizo ni statistics za World Health Organization about Mombasa. Level of stress. Nani hapa hayuko stressed? Ana stress, ana tabu ya maisha? Hakuna. There's nobody, isn't it? So why do you want to add up on your stress? There are certain things you need to forget about them. Let go. Ili kusudi usijiwekee mzigo mkubwa sana. Ndugu zangu, kwa sababu ya wakati. Understand before you understood.
Kwamba unachukua ile personal responsibility kwamba usipofanya wewe mwenyewe hakuna mwingine atakayekufanyia. Naipiga mbiu ya mgambo, mgambo ikilia ina jambo. Kuna mambo mengine katika maisha ni lazima uyafanye wewe mwenyewe, hamna mtu mwingine atakayekufanyia. Ndugu zangu, unataka kuwa na chest alafu hutaki kwenda kuinua ile mawe, wewe unacheza nini? Unataka kuingia peponi alafu swala uende? It's not possible, si ndio? No matter how much somebody loves you, they can't pray for you, they can't fast for you, and they will never sit for exam for you. You got to do it yourself. Kwa hivyo ni lazima ufike ile level kwamba hii ni personal responsibility, kwamba nina ability ya kurespond kwa kila jambo linalofanyika katika maisha yangu. Ndugu zangu, ni muhimu tusiwe ni watu ambaye tunapoteza zile value zetu, maadili yetu. Tusidanganyike na uleo. Uleo is never permanent. Is never permanent. Modernity is never permanent. Every century comes with its own modern values, principles and practices. Ni lazima sisi tushike katika ile mizizi. Tukiacha mizizi, basi nyumba haijengeki ghorofa. Na sisi katika jamii zetu na vizazi vya leo, ukitizama yale maadili ambayo yanaendelea katika jamii zetu, no wonder there are so many funny things happening in our lives today. Kwa sababu hamna nourishment is not there. The natural process of repairing broken hearts, natural processes of repairing distorted minds, natural process of repairing sick bodies is not there anymore. Kwa hivyo watu they are busy looking for options, artificial options, na baadaye amani inapotea kabisa. Ndugu zangu, ni lazima tutumie hikma, kwa sababu hikma ndio utajiri Mwenyezi Mungu aliyempa mu'min. Mbali ya kuwa na elimu na hikma inakuwa ni muhimu zaidi, ili tuwe tunakwenda na watu tukitizama ile mipaka na red lines, ili tusije tukasoza baadaye jahazi zikapanda mwamba. Na nasema mwisho ni lazima tuwe tunakuwa na viwiliwili vyenye nguvu. Hakika Muislamu bora kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbali na kuswali na kufunga, ni yule pia mwenyewe na nguvu. Ukipigwa firimbi ya jihadi, subhanallah azza wa jalla, na wewe uweze kubeba ule upanga. Lakini ukiwa mtu dhaifu, mara nyingine amani haiji mpaka kwa ncha ya upanga. Lakini ncha ya upanga ni nini maana yake? Ni kwamba tutakuwa tuna hofu tusije tukauana kwa kudungana panga. Kwa hivyo tujibidishe kwamba tuishi katika maisha ya unani. Ndugu zangu, bwana mmoja alisema hatuondoi uadui kwa uadui. Narudia tena, bwana mmoja akasema hatuondoi uadui kwa uadui, tunaondoa uadui kwa kujenga urafiki. Nitarudia tena, hatujengi uadui kwa uadui, tunajenga uadui, tunaondoa uadui kwa kujenga urafiki. Aliye bora kulingana na hadithi ya Baihaqi inasema, aliye bora kati yenu ni yule anayesamehe hali ya kwamba ana uwezo wa kulipiza kisasi, lakini yeye akasamehe kwa sababu anataka kusamehe. Na ndugu zangu, wakati ninapokufa moyo, when I despair, I always remember that all through life, all through history, the ways of truth and love have always won. I am repeating. When I despair, ninapovunjika moyo, mambo yanapokwenda kombo kabisa kabisa, kinachonituliza ni kule kukumbuka kila siku kulingana na historia, ukweli na upendo huolea, ni kama mafuta katika maji. Ndugu zangu, narudia tena nikifunga kauli yangu, tukikataa kutoa jasho katika kueneza risala ya kujenga amani, tutamwaga damu katika nyanja za viwanja vya vita wakati watu wanauana. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.